Wakati huo Hemedi Saidi aendelee kujiandaa. Wakimaliza hawa, Hemedi Saidi utafuata. Baada ya Hemedi, Mohamed Zuberi unajiandaa. Okay.
Napenda kuwasalimu kwa jina la
Sasa tulikuwa hatutambuliki kabisa watu wenye ulemavu. Tulikuwa tukipita kwenye baadhi pia ya maduka, hata kama tunataka kununua vitu, basi wale watu walikuwa wanafunga maduka kabisa, kwa sababu wanajua walemavu ni watu ambao wamezoea kusaidiwa tu, na hata wakisaidiwa pia, hata zamani walivyokuwa wakiwezesha watu ambao hawana ulemavu, sisi tulikuwa tukiwekwa pembeni kabisa kwamba hatukopesheki. Lakini kupitia Mama Samia Suluhu Hassan amewainua watu wenye ulemavu na wao kwamba wanaweza kukopesheka, tukakopeshwa. Tumekopeshwa milioni 17 ambayo tumegawa kwa kikundi chote kizima watu wawili, kila mmoja milioni 8 na laki 5. Na milioni 8 na laki 5 hizo kwa watu wote wawili tumefanya juhudi binafsi, tumenunua vyombo vya usafirishaji. Sisi ni wasafirishaji wa jiji la Tanga, watu wenye ulemavu. Tumeajiri watu ambao si walemavu, wanapitia pia kupata riziki kutokana na mkopo huu huu wa asilimia 2 ambazo tumepewa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi tunapinga unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hajawanyanyapaa watu wenye ulemavu, hajawabagua watu wenye ulemavu. Tunamsifia kwa miradi yote ambayo ameshaifanya hapa mkoani Tanga, hususan barabara, hospitalini, mashuleni, watu wenye ulemavu walikuwa wanabebwa. Lakini sasa hivi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kwa awamu hii yake ya 6, mlemavu anatembea tu mwenyewe, anaingia darasani, miundombinu mpaka vyooni. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Samia Challenge.
Na mkurugenzi, hili jambo ulilofanya ni jambo la ibada la Mungu, umeonyesha njia, na jambo ulilofanya Mheshimiwa DC jioni hii, usiku huu, ulikuwa na uwezo wa kusema siji nimebana, kumbe umepumzika, lakini umejua hii ni ajira kwa vijana, lakini ni jambo la Dr. Samia. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tuna project inaitwa Baiskeli ya Mama. Tumeona toka mzee wetu Mzee Reginald Mengi alipotangulia mbele ya haki, tukaona pameruziruzi wenzetu. Mama alituagiza tukae na makundi ya walemavu wote siku ya kwanza, na wewe ni shahidi, tulikula nao na akawapa vitendea kazi, fimbo, gloves na nini. Na leo hii tukaona kwamba kupitia wenzetu Samia Challenge, kwa jambo unalofanya hili kubwa, na wewe umeelezea kwa uzuri kabisa, basi sisi kama Mama Ongea na Mwanao kupitia Samia Challenge tutakabidhi baiskeli hizi 10 kwa ajili ya kupitia walemavu. Lakini baiskeli hizi hatujataka tuwape moja kwa moja, zitakuwa chini ya usimamizi wa mkurugenzi ili kupatikane utaratibu mzuri wa kuzigawa. Ili kupatikane utaratibu mzuri wa kuzigawa. Na pindi tutakapokuja hapo baadaye nitakuja kukukabidhi wewe kesho kutwa, nadhani next week nitakuja kukabidhi wewe baiskeli 100 za kundi la walemavu. Na nikija hapa nitatamani nije hapa na viongozi wa Samia Challenge, kwa sababu hili jambo litakuwa jema sana. Kwa hiyo tutaungana wasanii wa Mama Ongea na Mwanao na wasanii wa Samia Challenge ili kukabidhi jambo hili, na tutamuomba sana mkurugenzi wetu naye awepo, kwa sababu bila yeye isingekuwa hai. Kule mkurugenzi, nakushukuru sana, umemwakilisha mama vyema kutoa hii sadaka. Kwa hiyo sisi kama Mama Ongea na Mwanao tutakukabidhi 10, na nikifika tu na ndugu yangu hivi nitahakikisha vile 10 vimepanda basi umekabidhiwa. Na baada ya kusema hayo, nikushukuru Mheshimiwa DC, asante sana, nikabidhi baiskeli.
Asante sana, makofi mengi sana kwa kaimu DC. Anaitwa Steve Suluhu. Hataki shida na Steve Suluhu. Wao pamoja na kupata ile special gift ya 100,000 kutoka kwa Daraja Samia Challenge, Bado pia amepata zawadi hii ya kiti mwendo ambacho awali hakuja nacho, lakini anarudi nacho. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Steve Nyerere pamoja na taasisi yake wanafanya haya kwa sababu yupo mtu ambaye anawapa nguvu ya kuyafanya haya. Makofi sana kwake Mheshimiwa Rais, na makofi sana kwa Steve kwa kuchagua mkoa wa Tanga kutoa viti 100, lakini baraka hizi zimeletwa na Samia Challenge, bingwa maendeleo. Mheshimiwa Mkurugenzi anaongeza zawadi katika ile special gift kwa washiriki wote wawili ambao walishiriki Samia Challenge bingwa maendeleo. Imeendelea kuwa fursa. Wapo ambao wamepata udhamini wa masomo, lakini pia wapo waliopata mitaji, lakini wapo ambao wameongezewa nguvu ya kutafuta fedha. Hongereni sana. Namuona kaka Steve Suluhu na yeye akiongeza hapa, anachangia hapa. Sasa mimi kama mratibu wa Samia Challenge bingwa wa maendeleo, lazima na mimi jeshi na mimi mtu bingwa kidogo, na mimi nishiriki katika hicho ambacho amepata Doto. Na Dr. Kizimkazi na yeye pia anaongeza zawadi yake pia kwa washiriki hawa. Hii ndio inaitwa kwamba kaa barabarani upewe lifti. Doto, kidogo unaongea kidogo. Unapiga maneno kidogo.
Nashukuru sana Samia Challenge kwa kujitokeza na kuwasaidia kina mama kama hawa. Sina la zaidi sana. Mama Samia oye! 2025 mitano tena. Na kumshukuru DC wetu hapa, na kumshukuru mkurugenzi wetu. Basi hapa maneno sana, maana mlikuwa mmekaa sana mmechoka. Hongera sana.
Tanga imeamka.
Hapa tupo tumetishamba ya Tanga. Jamani, Tanga imeamka. Tanga imeamka. Mama Samia 2025 mitano tena. Alipo mama na sisi tupo. Nashukuru sana Mheshimiwa DC. Nashukuru sana.
Kwanza nina furaha isiyo kifani. Niseme kwanza nisalimie kwa salamu yetu ya Tanzania. Na wasalimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipo Mama Samia, mitano tena. Asanteni. Niseme kwanza, sisi tulioko hapa wawili kama mnavyotuona ni wanufaika wa mikopo wa 2%. Tulipatiwa mimi na mwenzangu hapa milioni 8,500,000 kila mtu, na tukanunua bajaji ambayo sasa hivi unaweza ukaikodisha hata wewe ukaunga juhudi za Mama Samia kwa watu wenye ulemavu. Sisi ni wasafirishaji na tumeajiri pia vile vile madereva wanaotusaidia, tumewapa ajira, na sisi pale pale tumeshajitahidi, tumelipa mkopo. Sasa hivi tunatumia nguvu za Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapiga vita ombaomba kwa mkoa wa Tanga. Nitakuja kwa mkuu wa wilaya nije niongee tu machache kuhusu ombaomba wa mkoa wa Tanga, kwa sababu wengine si wa mkoa huu, wamefanya kuja kututia aibu kwenye mkoa wetu wa Tanga. Na sisi tunasema Samia anawawezesha watu wenye ulemavu. Hatutaki tena kuona ombaomba mkoa wetu wa Tanga. Samia oye!
Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana kaka yangu Mbecha, najua ulivyobanwa na kazi toka asubuhi. Sisi tulianza kazi asubuhi saa 2, lakini wakati nafika hapa kuna watu wamefika saa 1 asubuhi. Kulikuwa na mvua ilikuwa inatukatisha tamaa kidogo, lakini vijana hawajakata tamaa. Nikuhakikishie kabisa huu ni mwanzo, lakini Samia Challenge inatakiwa ifanyike mwaka 2025 ili tuangalie utekelezaji wa ilani katika mkoa wetu wa Tanga, lakini kwa sisi tulioshika kipande cha wilaya ya Tanga, basi tuna jukumu kubwa sana la kuonyesha kila kitu ambacho kimefanyika katika wilaya yetu. Mimi mkuu wa wilaya nikuhakikishie kabisa, maagizo yako yote mimi kwangu huwa nayabeba kama sheria. Nayabeba kama sheria kwa sababu wewe ndio unapokea maagizo kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Na mkuu wa mkoa anapata maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sina sababu ya kutokufuata maagizo yako kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Lakini hao wenzetu waliobuni Samia Challenge, Korumba and your team, kwa kweli big up, big up. Mimi wakati nafanyika Arusha nakumbuka nilikuwa Dodoma, sikushiriki, lakini nilishiriki ni physical. Leo nimeshiriki live. Nimekula biriani hiyo, nimekunywa soda na sasa hivi nategemea kwenda kucheza muziki pale kwenye bendi. Sasa watu wasiondoke baada ya hili. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asubuhi kuna kitu niliahidi. Hao washindi ukimuona kama yule dada yetu, mimi nataka niwaongezee kutoka kwenye mshahara wangu milioni 1 kama mtaji. Kwa hiyo siku ya Alhamisi mtafika kwa Mheshimiwa DC mkabidhiwe hiyo zawadi yenu. Lakini kuna hawa vijana wawili hao wameniimpress sana. Kwanza wamezungumza mambo ya kitaifa, mambo ya kitaifa ambayo yanatugusa wote wa Tanzania bila kujali makabila yetu na asili tulipotoka. Mimi nimetoka Morogoro, lakini Morogoro leo kuna utalii katika mbuga ya Mikumi ni kwa sababu tu reli ya SGR imepita Morogoro. Kwa hiyo utalii kule upo na kuna stendi mpya inajengwa chini ya mradi wa TACTIC pale Kioni. Sasa hayo ni matokeo chanya kwa kila mradi, lakini ni matokeo hasi kwa watu ambao washindani kwenye biashara ya usafirishaji na uchukuzi. Mimi niwaambieni na niwaahidi, nitafanya kila juhudi kuhakikisha hawa vijana wanayosoma shida zao zote kutoka kwenye familia zao nitazimudu mimi mpaka watakapomaliza shule kidato cha sita. Niwaahidi kabisa, na simu yangu mchukue, nitawapa ile simu yangu ya siri kabisa ambayo nitapatikana masaa 24. Lakini kwenye hilo tutawaongeza zawadi. Mshindi wa kwanza tutamuongeza 200,000 na mshindi wa pili tutamuongeza 100,000. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naitoa keshi ya kuongeza hapa. Kwa hiyo Bwana Korumba, bwana, utahesabu change yangu narudishia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wadau wetu hasa waandishi wa habari, hamkulala, mnahamasisha Samia Challenge. Lakini kaka yangu Steve, Doto Magari wamesafiri usiku kutaka kufika Tanga na kumsemea mama. Hii imejitolea sana, na msikate tamaa. Unajua, ukisoma comment mle unaona matusi matusi na lugha za kejeli. Na waambieni kabisa, watu wangejua nafasi ya serikali hii na sisi ambao tulisoma shule zile kongwe. Mimi nilisoma Mzumbe Sekondari, nikasoma Azania, nimekwenda chuo kikuu, baba yangu hajatoa hata 100, nilikuwa nasoma bure. Lakini leo watoto wameongezeka chuo kikuu kutoka 12,000 mwaka 2001 mpaka watoto 140,000 walioko vyuo vikuu. Ni ongezeko kubwa sana. Irani mnayoona inajivunia leo, Irani ina watoto wa kike tu walioko chuo kikuu cha Tehran wako 100,000. Wanawake tu. Sisi vyuo vyote ni 140,000, lakini serikali kwa mwaka ina uwezo wa kuajiri watu 35,000. Hao wengine watakwenda wapi? Basi sisi kupitia mfuko wa vijana, wanawake na walemavu kwa wilaya yetu tuna bilioni 4.5 ziende kwa wajasiriamali. Lakini leo nilikuwa naangalia mkeka nchi nzima, nchi nzima mkeka kuna bilioni 200 zipo kwenye akaunti za mfuko wa kivijana, zinahitaji kuwapa wananchi wa Tanzania. Angeweza mama kutoa tamko hizo fedha zikajenge masoko au zikajenge barabara ya Pangani, lakini amesema hapana, hela hizi ziende kwa wajasiriamali. Kwa kweli tuna namna bora ya kumshukuru mama yetu Samia. Tusimung'unye maneno. Bilioni 200 zikiingia mtaani ni sawasawa na benki zisizopungua benki 100 zenye mtaji wa bilioni mbili mbili.
Lakini benki kama CRDB na NMB zitatoka benki 4. Sasa hebu angalia hili jambo. Mimi niko hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usinichoke, ndugu yako, kaka yako, lakini mimi ni mdogo kwako kicheo. Tufanye hii kazi tuliopewa na serikali yetu. Karibu sana sasa utufungie shughuli zetu kwa leo. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Challenge hii ilikuwa inatoa majibu ya mambo aliyoyafanya katika sekta mbalimbali, miundombinu, afya, elimu, maji, huduma za kijamii, lakini yametajwa hapa namna alivyoimarisha demokrasia, diplomasia, lakini na namna alivyogusa makundi mbalimbali ya kijamii. Kwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Waswahili wanasema kushukuru ni kupata tena, ni kuomba tena. Kwa sisi tunamshukuru. Wako wanaosema kila kitu unamshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sisi ni lazima tumshukuru. Yaani sio ni lazima. Kwa sababu hata kanisani na msikitini ili ukamilishe kuwa mchungaji wa zamu ni lazima utaje jina la Bwana Yesu Kristo. Na shehe huwezi kumaliza ibada bila kutaja jina la Mtume wetu Muhammad, bila kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa na sisi kwa upande wetu kama wadau na watu ambao tumepata dhamana za serikali, ambao ndio tunaosimamia maendeleo kwenye wilaya zetu na halmashauri kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tunajivunia anayoyafanya, na kujivunia ni kuyatamka anayoyafanya. Hatuwezi kuyatamka anayoyafanya bila kumtamka yeye. Kwa hiyo kumtamka Mheshimiwa Rais, kumsifu Mheshimiwa Rais ni kuyapongeza mafanikio tunayoyafanya. Kwa sisi watu wa Tanga hatuachi kumpongeza na kumtaja Mheshimiwa Rais kwa sababu yako ambayo inatufanya tumpongeze. Hizo ndio salamu zetu za mkoa. Yaani katika maendeleo lazima tujifunze kuwa na kiherehere cha maendeleo. Kwa hiyo mimi niwapongeze, msingeamua kujitosa leo msingeondoka na hicho kitita. Kwa hiyo mimi niwapongeze na kuwashukuru. Baada ya kusema hayo, nisingependa niwachoshe, najua mlikuwa hapa toka asubuhi. Mimi niwashukuru sana, mkurugenzi amesema mambo mengi kwa uzuri, lakini vile vile nifikishe salamu za mkuu wetu wa mkoa, na nitamani awepo na sisi, lakini amepata udhuru. Anawakaribisha tena kwa mara nyingine Tanga. Anasema kwamba tuna matukio makubwa yanakuja. Kaka yangu Steve na Doto anaomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba wakati mwingine tutakapohitaji msisite kuja Tanga. Kuna mambo makubwa tunatamani kuyafanya, kwa hiyo tusisite pale tutakapowaita basi muitike katika kutuunga mkono. Na kaka Steve ni kuombe tu wale vile viatu vya mama, hata huku Tanga wako vijana wanaohitaji. Kuombe tu kama mkurugenzi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao ulibebe hili. Mimi niombe kwa niaba ya wananchi wa Tanga usitusahau kwenye njoo yako hiyo. Kwa kweli wanatanga na sisi tunatamani, na ulidokeza tu pale kwamba unaenda kufikiria muda si mrefu unaweza kupatia timu Tanga. Kwa hiyo sisi tukupongeze na tukushukuru, lakini nikuombe usilisahau. Nimeona nitilie msisitizo hapa ili watu wakivivaa hivyo viatu wasije wakafikiri tumekuja hivi hivi. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini na sisi viongozi tumetia msisitizo kwamba tusisahaulike. Kwa hiyo mimi nikushukuru. Na kwa kweli pia mtusaidie kutafutia. Tumekuja hapa kuwaleta hapa muone mradi mkubwa huu wenye jina la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ile eneo letu ni kama Dar es Salaam pale Mlimani City, inaitwa Samia Business. Tumeamua tulipe jina la Mheshimiwa Rais, inaitwa Samia Business Center. Kwa tunaomba angalau mnakutana na wadau wakubwa na nini, Doto, wale wadau wako unaoambia ukifa uozi na nini, basi tusaidie kuambia tuna jengo letu hapa, tungetamani walete uwekezaji hapa. Wenye maduka, wenye nini, basi waje wawekeze. Umeona jengo zuri lenye hadhi ya kiwango cha jina la Mheshimiwa Rais. Kwa tuombe basi angalau watusaidie kuja kuwekeza hapa. Nyinyi mtusaidie kuwa mabalozi, na mimi niombe kwa kweli muondoke mkijua nyinyi mabalozi wa Tanga. Kakaangu Steve, kakaangu Doto, sisi tuombe muendelee kuisemea Tanga. Nyinyi leo hii tumewasimika kuwa mabalozi wa wilaya ya Tanga. Na mwenye dhamana ya kuwa ubalozi kwenye wilaya ni mkuu wa wilaya. Kwa Mimi nimewapa ubalozi wa wilaya.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.